Ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Afrika Kusini umetangaza kuanza kwa kundi la pili la zoezi la uhakiki na utoaji wa vibali vya kusafiria kwa njia ya hiari kwa raia wa Tanzania waliopo jimbo la KwaZulu-Natal, Durban. Zoezi hilo linaloratibiwa na ushirikiano na mamlaka za Afrika Kusini linatarajiwa kufanyika kwa siku mbili mfululizo. Kulingana na taarifa rasmi iliyotolewa na Ubalozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini, zoezi hilo la uhakiki na utoaji wa vibali vya kurejea nyumbani kwa hiari, yaani Voluntary Repatriation Permit, litafanyika katika kituo cha uhakiki kilichopo City View Mall, 10 Matthews Meyiwa Road na Greyville, Durban. Wanaohusishwa na zoezi hili wametakiwa kufika na nyaraka muhimu zikiwemo hati ya kusafiria, picha mbili za passport, na kwa wale waliozaa watoto nchini Afrika Kusini wanapaswa kufika na vyeti vya kuzaliwa au kadi za kliniki za watoto wao.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameanza kuwarudisha Watanzania wake waliopo katika Jamhuri ya Afrika ya Kusini ambao walimuomba awafanyie utaratibu waweze kurejea nyumbani kuja kuungana na Watanzania wenzao kwa ajili ya kuendelea na shughuli za ujenzi wa taifa wakiwa ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa muktadha wa ombi hilo, Mheshimiwa Rais aliwakaribisha tena nyumbani na alinielekeza kama balozi wake katika Jamhuri ya Afrika ya Kusini niweze kuwapelekea taarifa Watanzania walio tayari kujiorodhesha ili waweze kutengenezewa utaratibu wa kurejea nyumbani kwa hiari, waweze kujiandaa kwa ajili ya matayarisho ya safari hiyo. Na kupitia zoezi hilo lililoendeshwa na ubalozi kwa siku kadhaa zilizopita, tuliweza kupata jumla ya Watanzania wapatao 669 walio tayari kurejea kwa hiari yao katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya kuwa wameishi katika Jamhuri ya Afrika ya Kusini kwa muda mrefu. Kwa hiyo Watanzania hawa sasa, kundi la mwanzo ndilo hilo sasa ambalo tarehe 25 na tarehe 26 ubalozi kwa kushirikiana na mamlaka za Afrika ya Kusini tutaweza kuwafanyia uhakiki katika mji wa Durban pale katika jimbo la KwaZulu Natal, na tarehe 26 kwa heshima kubwa Watanzania wetu hawa wataondoka kwa ndege ya shirika la ndege la Air Tanzania kurejea nyumbani kwa ajili ya kuja kuungana na ndugu, jamaa na marafiki zao waliowaacha kwa miaka mingi. Kwa sisi kama ubalozi tutaendesha zoezi hilo kwa kushirikiana na mamlaka hizo kuanzia hiyo tarehe 25 na tarehe 26 asubuhi, na baadaye siku hiyo ya Jumatano ya tarehe 26 kundi hilo la Watanzania 241 wa mwanzo litaweza kusafiri kwa msaada wa usafiri uliotayarishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ubalozi umetoa taarifa ambayo hiyo, ndugu mwandishi, na wewe umeiona kwa Watanzania waliopo katika jimbo la KwaZulu Natal ili waweze kujiandaa na kufika katika sehemu walioelekezwa kwa ajili ya kukutana na mamlaka za Afrika ya Kusini, ambapo watafanyiwa pamoja na mambo mengine zoezi la uhakiki ili kuhakikisha kwamba wanarejea na wanaorejea ni watu safi na watu ambao wanarejea kwenda kuendelea na shughuli za ujenzi wa taifa katika nchi yao ya asili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyumbani kumenoga, kampeni inaendelea mara baada ya kutoka Durban, basi wiki ya kwanza mwezi Septemba kwa tarehe ambayo ubalozi utaitangaza, kundi la pili la Watanzania takriban 300 wataondoka kutoka Cape Town na watarejeshwa pia nyumbani kwa msaada kama huo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sehemu ya mwisho kukamilisha idadi hile ya 669 wataondoka kutoka jimbo la Gauteng, wataondokea pale Johannesburg kwa tarehe ambayo pia tutaitangaza na kuiarifu.